Bando amefunguka akasema kwamba kuna namna fulani hivi ambavyo wasanii wakubwa wanawatumia upcoming artist kwenye mambo yao alafu wanawachukulia fresh. Ushanisoma? Yani kuna ile kwamba oi Obby oe, bana mimi na project yangu hii hapa au vipi? Labda mimi ni msanii mkubwa na ngoma yangu ambayo nimeitoa recently, sasa cha kufanya mimi inabidi unifanyie zile challenge na nini, kwa sababu wewe pia ni superstar, wewe pia ni icon, wewe pia una fan base yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utapiga ile challenge alafu mimi si ngoma yangu itasogea. Watu watazidi kuifuatilia. Oh, mpaka Obby mwanangu kapiga challenge na nini. Ngoja tukaicheki ngoma itakuwa ni kali.
Itakuwa ni kali.
Au kwa sababu fulani oh, msanii Obby huyu hapa kapiga challenge, mwanangu ngoja na mimi nipige challenge, inaweza ikaitika na vitu kama hivyo.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mtu mzima Bando amezungumza hivi. Unajua hichi sio kitu kizuri, kumtumia msanii mwenzako kwenye kupush harakati zako, alafu simu zikiita bana, oi mwanangu mimi nahitaji collab na nini,
unafunga yani unapotea kwenye anga.
Sema ukunjaji wa wasanii upo sana mzee wangu.
Yeah, upo mwingi sana na unapia kwa sehemu nyingi. Sema watu hawataki kwenda front kuongea kitu ya kuchinjwa
kama kuspeak kwamba oi mbona kama kuna harakati ambazo haziendi poa.
Yeah, unajua huwezi kuspeak mbele ya ugali wa mtu. Unajua ukaogopa.